Pressure, anapima sukari. Kama uko na homa akupatie Piriton kabla hujaenda hata hospitali. Sijui kama tunaelewana jamani. Hakuna haja ya kwenda kuleta msongamano hospitali na ni homa tu. Hii homa tunaweka, tunatafuta daktari anakuja anamaliza na wewe hapo nyumbani unaendelea na kulima. Ama namna gani jameni? Neguo. Tuko pamoja? Nituraiguithania. Mnasema tupeleke Kenya mbele? Ndio nimesema wale jamaa wanatusumbua na maandamano. Mimi nimewaambia maandamano haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kuharibu mali, kuharibu biashara, kuharibu mali ya umma haiwezi tena kufanyika katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnataka hawa watu watuharibie biashara yetu? Mimi niwakalie ngumu ama mnasemaje? Niwakalie ngumu? Nimewaambia wajaribu tena, watakiona. Ama namna gani? Sisi tunataka Kenya ya amani. Sisi ni nchi ambayo tunaheshimu sheria. Sisi ni nchi ya amani. Sisi ni nchi ya kufuata katiba na sisi ni nchi ya kupanga mambo ya demokrasia. We will not accept to be taken back into the politics of violence. We have said enough is enough. There will be no more violence in the Republic of Kenya. And in our political dispensation, discourse and equation, violence will not be one of the variables. Kila mtu ajipange na sera, ajipange na ideas, ajipange na policies. Twende kwa wananchi. Wananchi hawa ni werevu, watatuamua. Na si tulimaliza uchaguzi ama namna gani? Unajua hawa watu wamezoea mambo vibaya, wanajaribu kutuletea vitisho. Walisukuma mzee Moi mpaka wakapata cooperation, wakasukuma mzee Kibaki mpaka wakapata nusu mkate, wamekuja kuzungusha Uhuru mpaka wakapata handshake. Hii ya mahasla hii hakuna handshake, hakuna mambo hiyo ingine yote. Hii ni ya wananchi wa Kenya, ama namna gani? Si tulimalizana na mambo ya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, ama namna gani? Na mambo ya handshake tulikataa, mambo ya nusu mkate tulikataa, mambo ya cooperation tumekataa. Ile kazi iko sio ya kupanga tena vile viongozi watagawana. Saa hizi ni vile tutafanyia kazi hawa wananchi, tupange ajira, tupange kilimo, tuondoe njaa, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini. Ama namna gani, watu wangu? Neguo. So tumekubaliana tuendelee namna hiyo. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana tutatembea namna hiyo. Basi, si mnajua mimi niko na mtu yangu ya mkono anaitwa Riggy G ambaye ananisaidia hii kibarua, eh? Ambaye ananisaidia kusukuma hii kibarua. Huyu mtu wa kusema ukweli, si aseme ukweli tusikie. Riggy G, ambia watu.